Ambao wanajua mambo ya kupigana na wezi wa mifugo. Tukanunua magari mapya, magari ambayo yanaweza kuhimili risasi ya majangili. Tukahakikisha kwamba tuna vikosi maalum vya kutosha. Tukaleta mpaka wanajeshi wa Kenya, Kenya Defence Forces, tukaleta Special Forces, ASTU, na wale wanaitwa Rapid Deployed Unit na Special Operations Group, vikosi vyote maalum. Vile vile rais akanikubalia nikaongeza idadi ya NPR kwa sababu Laikipia siku hiyo haikuwa na National Reservist wa kutosha. Tukaongeza zaidi ya NPR 360 wapya, na kupitia juhudi za hao NPRs na vikosi vyetu vya kiusalama, leo ile sehemu ambayo ilikuwa na shida, sasa Mungu ametujalia, utulivu umekuja, watu wamerudi makwao, na tunashukuru Mungu kwa kutusaidia na kusaidia rais wetu kukaa kidete na kuhakikisha kwamba Laikipia na sehemu ambayo ni North Rift ambayo ilikuwa na shida imepata usalama. Na mimi nimeona juzi tumekuwa pale na rais kufungua mashule mwezi wa 4, mashule ambayo mengine yalikuwa yamepigwa na majambazi, watoto wakahama, wazazi wakahama, sasa wamerudi. Jeshi letu la taifa limetujengea na watoto wamerudi salama, watu wetu wamerudi kulima, na leo Laikipia West na North sio mahali ilikuwa 2022 kiusalama. Usalama umeimarika. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli, si kweli? Kwa hivyo sisi watu wa sehemu hii, kwa sababu mimi ni jirani yenu hapa, tukisema two term, hatusemi tu two term ya bure. Tunasema two term kwa sababu watu ya Laikipia walikuwa na shida. Rais Ruto na serikali yake wametusaidia kutatua ile shida. Tuendelee tusiendelee? Najua bado kuna matatizo kidogo kidogo pale Mukogodo, sehemu ya North. Kuna majangili pia bado wanasumbua watu sehemu ya North pale, na wengine wanavuka mpaka sehemu ya Kipsing kule Isiolo. Na mimi najua ya kwamba waziri mpya wa usalama na vikosi ambavyo viko pale vitaendelea kukaza mpaka tuhakikishe ya kwamba usalama umerudi 100 kwa 100, 100%. Na ndio tunasema two term. Hatusemi two term tu ya bure, ni two term ya usalama wa watu wetu wa Laikipia. Ama namna gani jameni? Rais Ruto aendelee? Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Nasikia kuna watu wanasema ati sijui ati aache hii kazi. Mnataka turudi mahali tulikuwa 2022? Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha nione two term ya Rais William Ruto jameni, two term ya Rais William Ruto. Jambo la pili, mnajua ya kwamba watu wetu pale Laikipia sehemu nyingi ni wakulima. Bei ya mbolea ilikuwa juu sana 2022. Mfuko mmoja wa kilo 50 ulikuwa unagharimu shilingi 7,000, na wakulima wengi hawakuweza kumudu mbolea ya kulima. Rais akakuja akaweka pesa ya serikali. Sasa kwa miaka mitatu ambayo imepita, tumekuwa tukipatia wakulima wetu mbolea ambayo imeshukishwa bei, imetoka shilingi 7,000, shilingi 6,700 mahali ilikuwa, sasa ni 2,500. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo tukisema two term, hatusemi two term ya mdomo, tunasema two term kwa sababu fertilizer imetoka 7,000 imekuja 2,500, na two term tutashukisha zaidi, ishuke ikuje chini ya shilingi 2,000, ndio wakulima wote katika taifa la Kenya waweze kumudu fertilizer yetu. Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Akina mama mnasema Rais Ruto aendelee? William Ruto aendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term?
Wacha nione two term ya William Ruto jameni, wacha nione. Jambo la tatu, watu wetu wengi Laikipia na sehemu nyingi za Kenya ni watu ambao ni wanabiashara, wengine ni wakulima, tumewapunguzia gharama ya fertilizer, ya mbolea. Wale wengine ni wanabiashara wadogo wadogo, mahasla, wako na biashara huku mashinani, iko mama mboga pale. Si hiyo ndio kazi tunafanya huku mashinani jameni? Ndio umeona Rais Ruto amesema ya kwamba lazima tujenge masoko ya kisasa ili akina mama wetu na wanabiashara huku mashinani wawe na mahali pasafi, mahali pa starehe, mahali kuna vifaa vya kisasa kufanyia biashara yao. Isiwe mama mboga ama yule mchuuzi ambaye ni kijana ama mzee ati anauzia mali yake huko nje, akipigwa na mvua, akipigwa na vumbi, akipigwa ama kuhatarisha hata maisha yake kwa sababu ya magari. Ndio umeona katika taifa la Kenya tumeanza ujenzi wa masoko zaidi ya 400, na kule Laikipia tumeanza ujenzi wa masoko zaidi ya 12 ambayo yanaendelea, na yale mengine tutaendelea kuongeza. Iko soko tunajenga soko kubwa pale Nanyuki Town ya shilingi milioni 350. Kweli si kweli? Hiyo soko iko 50% complete. Si namna hiyo? Pale Nyahururu tumetangaza soko kubwa pale Nyahururu Town. Ndio tujengee watu wetu ya Nyahururu kule West soko kubwa kama ile iko Nanyuki. Hapa katikati tunajenga masoko mengine. Tunajenga soko pale Weyomererie, tunajenga soko Sipili, tunajenga soko Kinamba, tunajenga soko Ilpolei, tunajenga soko kule Naibor, kuhakikisha kwamba Laikipia imejaa masoko ya kisasa, akina mama wetu na wanabiashara mashinani wapate mahali pa kufanya biashara. Na hiyo masoko sio ile masoko ilikuwa inajengwa zamani ya mabati ambayo mnachomekea huko ndani kwa sababu ya jua. Ni masoko ya kisasa, iko na mahali pazuri pa kuuza bidhaa, iko na cold room ama barafu, ndio ile nyanya ama sukuma wiki ama carrot ile itabaki ihifadhiwe katika cold room, katika ile barafu. Mama auze ile nyanya ama ile mboga leo, kesho, kesho kutwa, mpaka wiki ijayo, mpaka ile siku hiyo stock itaisha. Vile vile hizo masoko ni masoko ya kisasa. Katika kila soko ikiwemo zile nimetaja, Nanyuki, Nyahururu, Sipili, Kinamba, Naibor, Ilpolei, kule nimewacha wapi? Kila mahali Weyomererie. Hiyo masoko tutaweka mother's room ama chumba cha kina mama ambao wako na watoto wadogo. Ndio ukipata mtoto mdogo biashara yako isisimame. Watoto wale mko na watoto wadogo muwekwe katika ile room. Wale watu wanawatunza wawatunze pale. Mama aendelee na biashara. Mtoto akisikia njaa, mama aende aitwe, aingie mother's room, apatie mtoto lunch, alafu arudi aendelee na biashara. Akina mama hoye! Akina mama hoye! Kwa hivyo tukisema two term ya William Ruto ni masoko ya kutosha ijengwe Kenya mzima na Laikipia yetu, akina mama wetu na wanabiashara wetu wapate mahali pa kisasa pa kufanyia biashara. Na ndio hiyo ndio tunataka tuseme two term, kwa sababu kama term ya kwanza tutakuwa tumejenga masoko 400 Kenya. Rais Ruto second term atajenga mengine 500, ifike 900 ama 1000. Kila sehemu ya Kenya itakuwa na masoko. Ndio tunasema ni two term. Mama namna gani jameni? Laikipia mnasemaje? Laikipia mnasemaje? Laikipia mnasemaje? Mnasema two term? Mnasema Rais Ruto aendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee miaka 10 bila break, namna hii namna hii namna hii namna hii. Ndio mmesema mkiwa akina mama. Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Ni fire si fire?
Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Bas, jambo la nne. Jambo la nne. Nimesema mambo ya usalama, nimesema mambo ya usalama, nimesema mambo ya kilimo, mambo ya mbolea, na vile vile nimesema mambo ya masoko, ili watu mashinani sana sana akina mama wafaidike, kwa sababu biashara nyingi kule mashinani na kilimo kule mashinani inashikiliwa na akina mama. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si nyinyi ndiye kusema? Nyinyi ndio mnasema? Nyinyi biashara mingi kule mashinani ni akina mama. Sijui wanaume tunaregarega huko town tu hapo namna hii namna hii. Hatutaki kufanya mambo kidogo kidogo, lakini hii mambo kidogo kidogo yenu akina mama ndio inashikilia familia. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ni fire? Si akina mama ni fire? Ni fire si fire? Nyinyi ni fire kabisa. Kama sio mimi, kama sio nyinyi, kama sio akina mama, sijui taifa la Kenya lingekuwa wapi. Familia nyingi haziwezi pata chakula. Ni kweli si kweli? Watoto wengi hawangesoma. Ni kweli si kweli? Kina mama hoye! Kina mama power! Kina mama fire! Tuendelee tusiendelee? Jambo la nne ni maneno ya watoto wetu. Nyinyi ni wazazi, na wale bado ni wazazi, mko njiani ya kuwa wazazi. Mnajua ya kwamba tunataka kuongeza ajira na nafasi za kazi ili watoto wetu, tupunguze idadi ya watoto wetu ambao wako nyumbani bila kazi. Mnaelewa? Wanasiasa wengi tu wanalalamika vile vijana hawana kazi, lakini ukiwauliza program yao ya kupunguza ukosefu wa kazi, hawana plan. Hawakuambii watafanya nini wakiwa pale. Ndio unaona ya kwamba tunakazana. Tunajua vijana wengi hawana nafasi ya kazi. Tunajitahidi kupunguza idadi hiyo. Tunaendelea kuajiri katika idara za umma, sana sana walimu. Mnajua tumeajiri zaidi ya walimu 76,000. Hakuna serikali ingine imewahi ajiri walimu wengi kuliko serikali hii ya William Ruto. Kati ya 1963 na 2022, Kenya miaka hiyo 60 tulikuwa tumeajiri walimu 300,000, 300,000 teachers in 60 years. In 3 years, President Ruto's government has employed 76,000 teachers, na December tutaongeza wengine 24,000 ifike 100,000. Kufikia Disemba tutakuwa tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3, ambaye ni 30% ya walimu wote ambao wamewahi ajiriwa na serikali yoyote tangu tujipatie uhuru. Na ndio tunasema two term, na tunasema rais aendelee, na tunasema ni fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Miaka 10 bila break, namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii. Ishara ya two term, two term, two term, two term, two term, two term. Vile vile ile program tumeleta ya affordable housing inaongeza nafasi ya kazi wale watu wanafanya kazi katika projects za manyumba ya bei nafuu. Pale Laikipia Nanyuki phase 1 iko karibu kumalizika. Tunaanza Nanyuki phase 2. Pale Nyahururu, Starehe na Asian tunaweka affordable housing. Tunaweka ingine Kinamba, tunaweka ingine Naibor, tunaweka ingine Posta. Kila constituency itakuwa na affordable housing, na hizo manyumba wenye kujenga, mafundi, watu ya mkono, mainjinia ni watoto wetu wa kutoka pale Laikipia. Na kwa sasa zaidi ya vijana 350,000, 350,000 young people are working kwa hiyo program ya ujenzi wa majumba, ujenzi wa masoko na pia ujenzi wa mahostels. Hii hostels tunajenga universities na colleges, kwa sababu watoto wetu wengi wakienda shuleni kule university ama polytechnic wanalala mbali na shule na nyumba iko gharama ya juu. Serikali imeamua watoto wetu wote wa university na wale wako polytechnics na colleges tuwajengee manyumba ya bei nafuu karibu na shule, wakae shuleni pale ili wapate masomo sawa sawa, wasiende kuingiliana na mambo ya bangi na mambo ya sigara na mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe. Kwa hivyo hiyo program ya affordable housing, markets and hostels. Na nimesema hostels tunajenga Laikipia University, tunajenga KMTC Nyahururu, tunajenga katika Technical Vocation Center ya Laikipia North, Technical and Vocational Center Laikipia West, Technical and Vocational Center ya Laikipia West na East na North, na kila mahali tutajaza mahostels mpaka wanafunzi wetu ya university na colleges wawe na mahali pa kulala, mahali pazuri. Tunaendelea vile vile kuongeza nafasi za kazi kupitia mitandao. Kuhusu kuna program ya vijana tunaita kazi mtandaoni, na kuna wengine pia tunatafutia nafasi za kazi katika nchi za ng'ambo kupitia program tunaita kazi majuu. Hii kazi mtandaoni imeajiri vijana zaidi ya 185,000. Na hii kazi majuu ya kutafutia watoto kazi nchi za ng'ambo imepeleka vijana zaidi ya 430,000 kupitia sasa, na wanatoka katika kaunti zote 47. Na ikifika siku ya kampeni tutakuja pale Laikipia, tutakuwa na list ya wale watoto tumetafutia kazi, kazi majuu, kazi mtandaoni, kazi kwa affordable housing. Ndio tukisema tumetafuta kazi, mujue ni mtoto wa nani amepata kazi pale Nyahururu, pale Posta, pale Nanyuki, pale Kinamba, tuwe tunajua ni vijana gani wamepata kazi. Hatutaki kuongea mambo ya bure, tutakuja na list tuwaambie mtoto fulani kutoka hii kijiji, mtoto wa fulani amepata kazi kupitia program ya serikali. Na hiyo ndio tunasema ni two term. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Tunaendelea kutafutia vijana wetu nafasi za kazi. Akina mama ndio wanateseka sana wakati watoto wako nyumbani, wako na masomo na hawana kazi. Tutajaribu kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi, na Mungu akitujalia, tukiendelea na hiyo speed tuko nayo, tutaondoa shida ya ukosefu ya kazi katika Kenya. Mpaka rais ameamrisha kwa wale vijana ambao labda wangetaka kufanya kazi na mikono, tumesema ile program ya kazi mtaani tuirudishe. So ile kazi mtaani, vijana waende wafanye kazi na mikono yao. Hata ule hajasoma, Mungu amempatia nguvu ya mwili, si anaweza fanya kazi? Si tulisema kazi ni kazi? Kuna kazi ambayo iko na aibu, hata kama ni kazi ya kupanda miti ama hapa ni kazi ya kusafisha barabara, bora apate nini? Bora apate nini? Iko makosa gani kijana ambaye hana kazi, badala ya kukaa pale sokoni kungojea kutumiwa vibaya na wanasiasa, kupewa shilingi 100 kupigia wapinzani kelele? Iko shida gani kijana huyu apate kazi mtaani kila siku, aweke apate 500 yake, wiki moja ni karibu shilingi 4,000, mwezi mmoja ni shilingi 16,000. Ni pesa si pesa? Ni pesa si pesa? Kwa hivyo vijana, kwa ninyi akina mama, mwambie vijana wetu wachague kazi, kwa sababu mchagua jembe si mkulima. Kazi ni kazi, fanya ile inapatikana, fanya ukingojea kazi bora zaidi ambayo Mungu atakujalia ipatikane kesho. Kwa hivyo, kwa sababu Rais Ruto anakazana ili kuongeza nafasi za kazi kwa vijana wetu, ndio tunasema ni two term. Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Akina mama hoye! Laikipia hoye! Wacha nione wale wanasema Rais Ruto aendelee, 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 aendelee. Vile vile tunaendelea kuboresha mambo ya afya. Najua tunaendelea kujiandikisha kwa mambo ya afya ili tujue tuko na watu wangapi ambao wanahitaji madawa ya aina gani, na hiyo programa inaendelea, na yale matatizo madogo madogo yapo tutayamaliza. Tunataka kila mtu Mama, mzee, kijana, mtoto awe na bima ya afya ambayo itampunguzia gharama ya matibabu akiwa mgonjwa, kwa sababu watu wengi wameuza magari yao, wameuza mashamba, wameuza kila kitu kwa sababu ya gharama ya hospitali. Hii SHA ni ya kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya matibabu. Lazima ujiandikishe kwanza. Na tumesema wale ambao wako na pesa kidogo, kama Deputy Rais, mimi mshahara wangu nikatwe pesa nyingi zaidi, sio ya kunitibu mimi peke yangu, kwa sababu kuna akina mama ambaye hawawezi kulipa hata shilingi 1,000. Ni kweli si kweli? Hata 500 hana. Wiki hii Rais Ruto anaenda kuanzisha program kule Nairobi ya kaunti zote 47 ambayo tutalipia Wakenya wote zaidi ya milioni 1.5 ambao hawana uwezo wa kulipa chochote katika SHA. Lakini lazima ujiandikishe kwanza. Lazima ujiandikishe kwanza. Kama hujajiandikisha huwezi lipiwa na serikali. Na ukijiandikisha tutaangalia mapato yako ni kiasi gani. Kama uko na pesa ulipe. Wengine watalipa 300, wengine 500, wengine 1,000. Mimi nalipa maelfu ili ile pesa itabakia isaidie kulipia mama mboga na mtu wa mashinani ambaye hana pesa yoyote. Ndio tunasema kwa kuleta usawa, ili kila mtu awe na bima ya afya, ili kila mtu apunguziwe gharama ya matibabu, tupunguze harambee za matibabu, tupunguze kuuza mashamba na magari. Kwa sababu hiyo ndio umeona Rais Ruto amehakikisha wale watu walikuwa na bima ya NHIF walikuwa milioni 7.5, 7.5 million. Lakini hii program mpya ya Taifa Care ya SHA leo tumefikisha wananchi wa Kenya milioni 26, 26 million, more than half of the people of Kenya wako na bima ya afya jameni. Na tukiendelea hivyo, mimi naona by December tutakuwa 30 million. Next year June 40 million. By the time tufike 2027 55 million. Kila Mkenya atakuwa na bima ya afya, na hiyo ndio inafanya tuseme William Ruto ni William Ruto ni aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Rais ni fire si fire? Laikipia hoi! Akina mama hoi! Vile vile tunaongeza stima mashinani, na wacha niwapatie pale Laikipia tumejaribu. Pale Laikipia tunaangazia kusajilisha wananchi 591,000, 591,000 residents of Laikipia County. Tayari wale wamejiandikisha ni 242,000, 242,000 registered. You need to keep on registering so that by 2027 the entire population of Laikipia County, 590,000, watakuwa na bima ya afya. Laikipia hoi! Laikipia hoi! Vile vile tunakazana kuongeza stima mashinani. Sehemu nyingi hazina stima. Laikipia sehemu nyingi bado hazina stima. Na mimi najua ya kwamba kuna project zimeanza za kuleta stima katika vijiji. Katika constituency zote tatu, Rais ameweka projects za shilingi milioni 720 katika Laikipia County ambazo zinaendelea saa hii. Na tunataka stima ifikie kila mwananchi, kwa sababu stima sio starehe tu ya matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi. Haijalishi nyumba yako ni ya mawe ama ni ya mbao ama ni ya mabati ama ni ya matope, nyumba ni nyumba, hapo ndio kwako, wekewa stima upate mwangaza kama wananchi wengine. Pale ile project zinaendelea Laikipia County, nimesema ni za shilingi milioni 720, na kila constituency imepewa project zake, na mtaona ile pesa mingi imewekwa pale north, kwa sababu pale north ndio imebaki nyuma maneno ya stima ikilinganishwa na west na east. So hiyo 720 million tumegawa vizuri.
Kulingana na mahitaji. Pale West tumeweka 165 million, pale East tumeweka 172 million, na pale North tumeweka 370 million. Kwa sababu ile shida kubwa iko pale North. Ni kweli si kweli? Kwa sababu tunataka kila sehemu ya Kenya na Laikipia iwe sawasawa, kwa sababu sisi ni wananchi wa taifa moja. Na mimi najua pale Laikipia iko watu wa tabaka mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, wanaongea lugha mbalimbali. Iko Wakikuyu pale, ni kweli si kweli? Iko Wameru pale, iko Waturkana pale, iko Wamasai pale, iko Wakalenjin pale, iko kila mtu pale Laikipia. Ni Kenya ndogo, ni kweli si kweli? Muendelee kuishi kwa amani, kwa sababu hapo mmejikuta, hapo ndio kwenu. Haijalishi ile lugha unaongea, kama we ni mkazi wa Laikipia, hapo ni kwenu, uwe salama pale na ukae vizuri na jamii zile zingine. You are one community of Laikipia County. Live in peace and in harmony. Ama namna gani? Kwa hivyo tunaendelea kuongeza stima, tunaendelea kuboresha mambo ya afya. Barabara tulikuwa tumekosa pesa kwa sababu uchumi ulikuwa mbaya, lakini tumepata pesa ya kulipa makontrakta ambao waliacha hiyo kazi miaka 6 imepita sasa. Some of the roads, kuna barabara zingine zilikuwa 2019, 2020. Tumelipa contractors wote wa zile barabara zilikuwa zimekwama. And I want to promise you, some of the roads contractors wamerudi, kama hawajarudi wako njiani. Katika mwezi huu na mwezi ujao, mimi na baadaye rais tutakuja hapa kuhakikisha kwamba makontrakta wamerudi, na wakati huu wakirudi hawatatoka kwa hizo barabara mpaka wazikamilishe, ili tuzimalize. Tukienda kwa uchaguzi tusiwe tunaongea mambo ya kukwama kwa barabara. Ndio tukiomba kura tuwe na wakati mzuri kuomba kura ya rais ya two term. Ama namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kujenga barabara? Tuendelee kuongeza stima? Tuendelee kupatia wananchi afya? Tuendelee tusiendelee? Tujengee wanafunzi mahali pa kulala? Tujenge masoko ya biashara? Tuendelee kuboresha kilimo? Tuendelee kupunguza gharama ya fertilizer? Nauliza, tuendelee kuweka usalama Laikipia? Tuendelee tusiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Nikisema harambee mnasema two term. Harambee! Harambee! Mnasema miaka 10. Mnataka miaka 10? Miaka 10 namna hii? Ndio mnasema hivyo? Akina mama wa Laikipia mnasema hivi? Hebu fanyeni hivi wale watu wako mbali waone jameni. Hey, kumbe nyinyi ni fire. Kumbe nyinyi ni fire. Kumbe nyinyi ni noma. Fire si fire. Ni noma si noma. Bas, kwa hivyo mimi leo nilikuwa nataka mfike hapa mupate mahali Deputy President anatoka wakati mnakuja Nairobi, lakini mmetoka hapa na date ya kwenda kwa mdosi. Ama namna gani? Si namna hiyo? Alafu vile vile ungetaka rais atembee Laikipia? Rais atembee Laikipia? Mutatoka kwa wingi? Mutatukaribisha? Mutakaribisha rais atembee Laikipia? Mutakuja kwa wingi? Wacha nione wale nasema rais atupate. Ala. Na mimi nataka niwashukuru viongozi wale tunafanya nayo kazi. Au viongozi wenu ndio wametusaidia kufanya mkutano huu. Hata kama wako hapa, they are part of us, and you are here because your leaders have helped us to organize this meeting. Mimi navulia viongozi wetu kofia, wale wametusaidia mashinani kutetea hii serikali, kwa sababu rais peke yake hawezi kujitetea. Mimi siwezi kumsaidia vya kutosha.
Tumetegemea wenzetu ambao ni wa mrengo wetu kule mashinani. Mimi nawavulia kofia Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri. Hey, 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 hey. Ama namna gani? Asanteni sana. Naona watu ya East, naona watu ya East, nyinyi ni fire. Kiunjuri ni fire, si fire? Kiunjuri ni fire, si fire? Wacha nione wale anasema ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Mimi navulia kofia Mheshimiwa wa Laikipia West, Mheshimiwa Dr. Wachira Karani, ni fire, si fire? Wacha nione wale wanapokea salamu ya Wachira Karani, Wachira Karani. Vile vile mimi navulia kofia Mheshimiwa Laikipia North, Mheshimiwa Sarah Korere, ni fire si fire? Mama ni fire si fire? Mama Sara ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Mama Sara jameni. Vile vile mimi navulia kofia dada yetu, my small sister, Mama County Jane Wakagiri, ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Jane Kagiri, Jane Kagiri, Jane Kagiri, Jane Kagiri. Asante sana, thank you very much. Hao viongozi ndio wamefanya ile kazi kubwa zaidi, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono. Rais ataendelea kuwasupport, mimi nitaendelea kuwasupport, na tukiendelea hivi, mimi naona mambo yetu itakuwa mzuri. Hii Laikipia tutanyorosha maneno ya usalama, maneno ya kilimo, maneno ya barabara, maneno ya stima, maneno ya afya, maneno ya security. Tuendelee tusiendelee? Ni two term, si two term? Wacha nione two term ya William Ruto. Bas, kwa hivyo mimi taenda kuambia rais, mumesema mnataka kuja Ikulu, na mukienda Ikulu mutoke na date ile rais atakuja Laikipia. Msikubali mukienda Ikulu, kwa sababu naenda kuwapangia date na ikai sana. Si unajua mimi ndiye mtu ya mkono ya rais? Si mimi ndio namba hii? Nitashindwa na kupangia nyinyi appointment? Si nicheze kama mimi? Nicheze kama mimi? So mimi naenda kupangia watu wangu waende Ikulu pale. Yeah. Na mimi nataka niseme ya kwamba hii kazi ambayo nimepewa ya kusaidia rais kusukuma maendeleo ya Kenya, oh, nitaifanya kwa bidii sana. Mimi nitaifanya kwa bidii ili tutafute mabarabara ya Laikipia. Nitaifanya kwa bidii ndio stima ifike kila mahali Laikipia. Nitaifanya kwa bidii ndio tujenge mashule. Nitaifanya kwa bidii tujenge masoko ya kisasa. Hiyo ndio kazi ya naibu wa rais. Unasaidia rais kusukuma maendeleo kwa watu wake, ama namna gani? Kwa hivyo ukiona nikikazana ni kwa sababu yenu. Ukiona nikitia bidii ni kwa sababu yenu. Na mimi hiyo kazi nitaifanya kwa bidii na nitaipeleka mbio kama gari ya miraa. Fire si fire! Fire si fire! Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kusaidia rais kazi tukiwa na Mwangi Kiunjuri na Jane Kagiri na Wachira Karani na Mama Sara. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kufanya kazi tukiwa kitu kimoja pamoja na viongozi wengine. Wacha nione wale anasema tuendelee, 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 tuendelee. Bas, inakuanga hivyo. So mimi nitaenda kupitisha hiyo ujumbe, lakini ile hamjaniambia sasa, siku hiyo mnakuja kuona rais, mnataka mimi niwe hapo? Ama hamtaki niwe pale? Nikuwe pale? Nikuwe pale? Niko na swali lingine. Niulize? Niulize? Nauliza, ile siku rais anakuja Laikipia, si atakuja na Mwangi Kiunjuri? Si atakuja na Jane Kagiri?
Si atakuja na Wachira Karani? Si atakuja na Sarah Korere? Je, na mimi nikuje nisikuje? Hata mimi nimekaribishwa. Hata mimi nikuje? Tukuje na rais? Wacha nione wale wanasema namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kumbe mko serious hivi? Mko serious? Na kuna mama mwingine pale kwa kona ananiambia, nimeona mama mmoja hapo ananiambia, nafikiri ni wa Laikipia West. Ananiambia hata hii two term, ati hata mimi niko ndani. Eh? Niko huko. Hata mimi niko huko. Hii two term, hii ya William Ruto, hata mimi niko hapo. Tukiwa pamoja, wacha nione wale wanasema. Hey, nyinyi ni fire. Bas, sasa nyinyi akina mama, nyinyi ni fire kabisa. Nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Sasa kabla sijauliza akina mama wachache wakuje hapa waseme jambo dakika moja moja, mama moja wa West, moja East, moja North, ndio na moja wa minority, tufunge dakika moja moja. Mimi nataka niwaambie hivi, ama wacha wa mama waongee, alafu nitangaze kitu kingine hapa nataka kutangaza na ni kitu mzuri. Eh? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ngoja kabisa kwanza kabla sijasema, wacha tusikie Mama Mary Wanjira kutoka Laikipia East. Sema kakitu, wapi makofi, wapi makofi ya Mary Wanjira?
Wamama hoye! Wamama hai! Nashukuru sana adhuhuri hii njema. Your Excellency the Deputy President. Wamama wa Laikipia tumeshukuru sana kwanza kwa kutukubalia kufika mahala hapa. Tumeiona ikiwa heshima kuu na tunasema asante, asante sana. Jambo la pili, sisi wana Laikipia ni sisi tunajua umuhimu wa usalama. Wakati ulikuwa waziri wa lile docket, ulisimama na wana Laikipia, tulikuwa tunalala na mang'ombe na kuku kwa nyumba na kondoo. Lakini tangia wakati Rais William Ruto alichukua usukani, ukawa waziri wa usalama, ulipofika mahala pale, leo huwa tunalala. Wazee wetu hawajakuwa walinzi tena, wanalala kwa manyumba. Jambo la tatu, tunakushukuru sana na tunakuambia uende uambie Daktari William Samoei Ruto, Laikipia tumeshukuru. Sababu ni gani? Wewe kama jirani wetu hapa Laikipia, tunajua tukiwa na jambo kama hivi siku ya leo tumeweza kukimbia hapa na usalama wetu tutasaidika. Kwa hivyo hatutasema mambo mengi, lakini tunashukuru kwa maendeleo. Barabara kwetu tumeziona, maendeleo ya maji tumepata maji, stima zinaendelea kutengenezwa, na zaidi ya yote hata vijana wetu wamepata ajira. Your Excellency the Deputy President, kuna mama mmoja tu ningeomba umpe sekunde 30 ambaye ni kiongozi wa boda boda, mama kiongozi wa boda boda, Priscilla Karemi.
Sema kitu mama, wapi huyo? Wapi Priscilla?
Kimbia kwa haraka sana.
Karemi fire. Karemi fire. Karemi fire. Sema kitu mama.
So nashukuru sana.
Mama ni wa boda boda.
Yes.
Hey.
So we are so happy.
Fire.
Tunasema asante. Mungu akubariki na akuzidishie neema. Thank you, sir. We appreciate you.
Boda boda power!
Power.
Boda boda power! Mimi naitwa Karemi, mwendeshaji wa boda boda Laikipia East.
Well done.
Mimi kama mama nimesimamia vijana wengi zaidi ya 5,000 ambao wanaendesha bodaboda pale Laikipia. Mimi mnaniona ni mama ambaye anasukuma magurudumu mara tatu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ulikuja Laikipia ukatusaidia. Kupitia wewe serikali yetu na Mwangi Kiunjuri, barabara zetu zimeimarika. Mimi napiganga pikipiki ri, napiga matanya, napiga pikipiki ri, napiga.